Watu wa Mungu, nichukue nafasi hii kuwakaribisha na kuwatambulisha kwenu Mr. and Mrs. Paul Clement. Nadhani wengi tunawafahamu na ndio maana hata tulivyoanza kuwatambulisha tumewatambulisha tu moja kwa moja kwa majina yao. Labda kama kuna kitu nimekisahau katika utambulisho, kaka Paul, unisaidie. Lakini nadhani wewe ndio Paul Clement pamoja na mama yetu, dada yetu nzuri Anna Madaa.
Kabisa. Kabisa.
Swali la kwanza bwana, nataka tuanze nalo kwa ajili ya faida ya watu wa Mungu. Namna ulivyokutana na dada Anna.
Aha.
Ya, ilikuwaje hiyo kitu hapo?
Swali zuri sana. Nilikutana mwaka nimesahau. Lakini nafikiri kati ya watu ambao wanaongozwa kwa kusahau miaka, tarehe ni wanaume. Ila wanakumbuka tu zile. Sasa nakumbuka zile. Sasa ilikuwa nikutana naye Loyola Mabibo pale. Shule ya Loyola. Shule ile wanaongea Kiingereza tu. Na kwa hiyo mimi nilienda kuhudumu pale. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Janet. Alikuwa nilisoma naye, alikuwa yuko Benjamin wakati niko Azania.
Okay.
Sasa ile tulikuwa tunaimba pamoja na nini nini. Yeye sasa baada hapo akaenda nafikiri ni A level. A level akaenda Loyola. Kwa siku akanicheki. Akaniambia bwana uje uimbe eti kanisani kwetu. Shuleni kwetu. Kaenda na shati yangu ya draft draft. Fika pale nikahudumu. Sasa kumbe Janet ndo rafiki yake na
Aha.
ehe. Kwa tulianza kufahamiana kuanzia hapo.
Dada Anna, unaweza kukumbuka ilikuwa mwaka gani?
2010.
2010. I say, brother, mara ya kwanza umemuona dada Anna. Alafu na ile swali pia tutamuuliza dada Anna. Nini kilikufanya ujue kwamba huyu ndio yeye yani? Kwa sababu ile swali naamini ni moja kati ya maswali ambayo sisi vijana tunajiuliza sana. Sio kwamba hatukutani na watu yani. Simuona Beda analalamika hapa. Anasema mpaka sasa sielewi, lakini anakutana na watu wengi. Sasa kujua kwamba natakiwa niangalie 1 2 3. Wewe uliangalia nini au ulikuwa na vigezo gani ambavyo vilikufanya uamini kwamba huyu ndiye?
Kwanza alikuwa hana mambo mengi. Yaani hakuwa mtu wa mambo mengi. Yaani unajua kuna wale watu wana mambo mengi. Yaani kwa Kariakoo anatoka na sijui wapi, yaani alikuwa sio mtu wa mambo mengi.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa da afadhali. Sababu ukimpata mtu wa mambo mengi nayo huko atakutana na nani, atakutana na nani, unajua. Hicho cha kwanza kilifanya nione huyu mtu mbona kama kuna namna ananifaa.
Okay.
Kwa alikuwa sio mtu wa mambo mengi, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye sio alikuwa ni mtu alikuwa kwa wakati ule alikuwa ni mtu ambaye anapatikana.
Okay.
Yani ukiwa na issue unataka kuonana naye anapatikana. Na akiwa na issue nyingine atakwambia na issue nyingine ambayo wanajua tu kwamba hanidanganyi, yuko kwenye issue fulani.
Okay.
Ehe, lakini pia hata marafiki pia ilikuwa pia ni kitu ambacho nilikuwa nakijaribu kukiangalia pia marafiki, watu ambao yuko nao karibu. Ehe. Nachomshukuru Mungu vitu vingi ambavyo kwake nimeviona havikutoka, sikuona haikuwa ni influence ya watu.
Okay.
Mambo mengi ambayo kwenye maisha yake amekuwa ni labda kwenye familia, yani hajabadilishwa na watu kutoka nje, yani kwamba kuna watu wamempa tabia fulani kutokea nje.
Okay.
Ehe. Yani kwa sababu kwao wako wengi, kwa hiyo namna anavyoishi ni hivyo. Kwa hata kama kuna kitu kiki ukiwa ukielewi, ukiuliza ndugu zake wanakuambia hiyo ni kawaida.
Okay.
Hiyo ni hivi na nitokea nyumbani.
Maana kuna namna fulani ya mwenendo. Yeah.
Sio kutokea nje.
Okay.
Kwa hicho kitu pia namshukuru Mungu kwa ajili yake.
Sawa, tukigeuza swali dada Anna, kwa nini ulimkubali na kipindi kile kaka Paul kuwa hivi, sio?
Yeah.
Mimi na kufahamu kipindi kile cha nyuma. Haukuwa hivi unatizamika kwa namna hii. Pengine labda ilikuwa na sisi tulikuwa hatuna macho yanaweza kutizama mbali sana. Kwa hiyo tulikuwa tunakubali vile vile ulivyokuwa.
Lakini naamini kuna vitu ambavyo dada Ana aliviona ambavyo vilifanya na yeye aone kwamba mnaweza mkaanza safari. Sasa dada Ana, unaweza ukashare na sisi ili pia wadada waliopo hapa waweze kusaidika juu ya tunapaswa kuangalia nini na nini hatupaswi kuangalia.
Okay. Mwanzoni haikuwa straightforward.
Okay.
It took a while. Maana from the time tuna meet 2010 tumekuja ku date 2013 mwishoni.
I say, karibia miaka 4.
Yeah.
Si mwishoni.
Kwa hiyo zamani nilikuwa mtu yoyote ambaye ni mtumishi wa Mungu, awe mdogo awe mkubwa, namuita kaka.
Yeah. Okay.
Nilikuwa naheshimu sana watumishi wa Mungu, so nilikuwa namuita kaka Po, kaka Po, kaka Po hivyo yani. Kwa hiyo hata alivyokuja, yani nilikuwa naona hey, kaka Po vipi? Kaka Po vipi? But then kuna situation ilitufanya tuwe karibu. I think ilikuwa send off ya dada yangu, alafu nilimuomba tuimbe wote, atunge mwimbo then tuimbe wote.
Okay.
So ile ilitufanya tu interact sana. So I got to know him more and more. I would say kitu cha kwanza ambacho kili click kwangu ni kumpenda Mungu.
Okay.
That was my priority. Mtu ambaye anampenda sana Mungu, because mimi nilikuwa nampenda sana Mungu. Kwa hiyo nilikuwa sitaki double standards tukija pamoja. Then kitu cha pili, alikuwa very genuine. Yani alikuwa genuine kiasi kwamba abnormally genuine kama naweza nikasema. Yani alikuwa too genuine for the likes ya watu ambao nimewazoea. Yani watu ambao nilikuwa nimewazoea shule, washikaji nini. To be good, to be true. Kwa hiyo yani alikuwa very, very, very genuine. Kwa hiyo huo moyo wake pia ukanivutia.
Okay.
So naweza nikasema viwili vikubwa ni hivyo hapo.
Kwenye unachokuongezea? Mimi nataka niulize kwenye hiyo point ya kwamba anampenda Mungu. Hiyo ina umuhimu gani? Kwa sababu tunaona imefika point ambayo hata vijana ambao tuko kanisani, inapofika time ya kuoa au kuolewa huwa hatuna mipaka. Yaani tunajikuta ni kama tunaruhusiwa kuangalia engo zote ili mradi tu nina hisia naye. Hiyo ina hatari kiasi gani kama tutaangalia hii sifa ya kumpenda Mungu na kuitanguliza kama ulivyofanya wewe dada? Tuanzie kwako mwenyewe, nianze tu labda kukuuliza. Kwa nini hiyo sifa ndio kipaumbele kwako?
Mi naamini mtu ambaye anampenda sana Mungu, they have a teachable spirit.
Wow.
So if they have a teachable spirit, ikienda namna gani vipi, there is always a reference back to God ambaye ndo origin ya who we are. Kwa hiyo yeye anaweza akamshape, yeye anaweza sio tu yeye, hata mimi. Kwa hiyo that was very important because I believed mtu ambaye anampenda Mungu genuinely has a teachable spirit.
Watu wa Mungu, hiyo tumeielewa hiyo aliyoitamka kwa Kisukuma teachable spirit, manake ni roho ya kufundishika. Mtu anayempenda Mungu anaweza kufundishika, na amezungumza dadana kwamba chochote kinachoweza kwenda vibaya kwa huyo mtu anaweza akachukua mfano au reference kwa Mungu, eh? Yaani Mungu anaweza akamshape kwa msaada wa watu wengine pia. Kwa hiyo ni rahisi huyo mtu kufundishika zaidi kuliko pengine watu wengine. Na mimi nilikuwa namaanisha hicho, si ndio dadana? Brother Paul, kwa nini kwa kuona unaionaje hiyo? Kwa nini hiyo kitu ni muhimu? Na kama leo kuna kijana yupo katikati yetu, yupo katika kutafuta na anadhani upendo ndio kitu pekee cha mwisho, hajali kuhusiana na imani, tunaamini nini mimi na mwenzangu, hiyo kitu ina hatari kiasi gani kwenye mahusiano tu ya kawaida mpaka kwenye ndoa? Inaweza kuwa na hatari kiasi gani?
Ina hatari sana. Hatari yake sana ni kwa sababu kwanza tuseme hawatakuwa agano moja, yani kwa maana agano la Kristo.
Okay.
La wokovu, yani hawapo kwenye wokovu. Yani wote mmoja yupo kwenye wokovu, mwingine hayupo kwenye wokovu.
Mm. Mm.
Mambo yanakuwa ni mengi sana. Huyu anaamini hiki, huyu haamini hiki.
Mm.
Lakini pia nafikiri nishia kuiongea siku moja mahali.
Mm.
Inaweza kusababisha, kwanza inasababisha, inaanzia kwenu wenyewe wawili, lakini pia haiishii hapo kwa watoto ambao, ama tuseme watoto ambao mtapata nao watakuwa wako 50-50.
Mm-hmm. Okay. Mm. Mm.
Unaweza kuona nao kanisani wakiwa wadogo kwa sababu
Hawana usemi.
hawana uchaguzi, lakini kadri wanavyozidi kukua wanamuona baba hivi, mama hivi. Kwa hiyo wao wako katikati kuchagua waende wapi. Wataona maisha ya baba, wengine wataamua kwenda kwa baba, kuna wengine wataamua kwenda kwa mama.
Mm. Mm.
Mama anaenda kanisani na wataenda kanisani. Lakini imagine kama wote wameokoka na wanaenda kanisani, afu na watoto nao wanaenda kanisani, kuna mbegu njema na mbegu nzuri ambayo inapandwa wakati wa hata inawasaidia wao hata kukua kwao, hata wakiwa peke yao wanamjua Mungu wa wazazi wao, sio Mungu wa mama yao ama Mungu wa baba yao, ni Mungu wa wazazi wao. Kwa hiyo inawasaidia kwenye maisha yao.
Mm. Okay.
Lakini pia kuna namna ambayo nafikiri ni mbaya sana kwenye mahusiano ya kabla watu wajaingia kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Nafikiri ni mbaya zaidi, yani kuwa na mtu ambaye hamjui Mungu alafu wewe unamjua Mungu ni mbaya sana ikiwa kwenye mahusiano.
Mm. Mm.
Kwa sababu kuna namna dunia ama tuseme dunia inatafsiri upendo tofauti kabisa na kanisa ama Mungu anavyotafsiri upendo.
Mm. Yeah. Mm.
Namna ambayo dunia inatafsiri upendo ni mbaya sana, niseme hivyo.
Mm.
Haina kwanza, haina usafi.
Mm.
Haina usafi kwa maana ya utakatifu.
Mm.
Haina mambo si hayo ya si ya kukuvumilia, yani kuna namna haiko hivyo kwao.
Mm.
Wao kuna namna, kuna vitu ambavyo wanaviamini. Dunia kuna vitu ambavyo wanaviamini.
Mm.
Wamevitoa wapi? Naamini kitu ni adui.
Yeah.
Na adui atatumia mlango huo kuharibu maisha ya mtu mwingine, au maisha yako ambayo umeokoka. Lazima tu atatumia huo mlango. Kwa sababu utasema, kwa mfano utasema hutaki mpaka lini?
Mm. Mm.
Yaani unampenda huyo mtu afu mimi sitaki bwana, tusifanye hivi mpaka lini utakataa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua mtu akikung'ang'ania, kuna mtu akung'ang'anizi wala hatumii nguvu kukung'ang'aniza. Unajuaga eh? Yaani anakuambia tu leo, atakwambia tena, utasema kesho atakwambia tena, kesho kutwa, na atakuwa mvumilivu tu na wewe wa duniani.
Yeah.
Alafu mwisho wa siku kile kitu ambacho nakwambia kinakuwa kama mbegu kwenye maisha yako.
Mm.
Ujue kinaota, kinakuwa, kinaendelea, kikija kuzaa.
Mm.
Hiyo siku utakataa. Unaweza kukataa lakini ukatai. Kwa hiyo ni mbaya kwa sababu inaharibu maisha yako ya wewe, uhusiano wako wewe na Mungu. Lakini pia unatoka nje, inaweza kukutoa nje ya kusudi lako la hapa duniani. Kwa hiyo imekaa hivyo kwa sababu ya dunia inaamini kitu kingine na wewe unaamini kitu kingine, inaweza kuleta madhara makubwa kwenye maisha yako wewe ambaye unamwamini Kristo.
Brother Paul, kabla sijakuuliza maswali mengine mawili, nadhani wakati unazungumza hilo jambo nikawa ninafikiria kile ambacho Nehemia anaandika kwenye sura ya 13 mstari wa 25. Watu wa Mungu tunaweza tukasoma pia kama tunaweza tukapata huo muda mzuri hapo. Nehemia sura ya 13 mstari wa 25, maandiko yanasema hivi: Nikagombana nao, nikawalani, nikawapiga baadhi yao na kuwang'oa nywele zao, nikawaapisha kwa Mungu nikasema, msiwaoze wana wao binti zenu, wala msitwae binti zao ili waolewe na wana wenu, wala na ninyi wenyewe. Anasema, je, Suleiman mwana wa Daudi hakufanya dhambi kwa kutenda hayo? Lakini katika mataifa mengi hapakuwa na mfalme mwingine mfano wake. Tena alipendwa na Mungu, naye Mungu akamfanya mfalme juu ya Israeli. Walakini wanawake wageni walimkosesha hata yeye. Basi na sisi je, tuwasikilize ninyi kutenda neno hili baya, hata kumhalifu Mungu wetu kwa kuwaoa wanawake wageni? Na mwana mmoja wa Yoyada mwana wa Eliashibu, kuhani mkuu, alikuwa mkwewe Sanbalat, na vitu vingine pale ambavyo Maandiko yanaendelea kuzungumza pale. Lakini pia ili andiko nilikuwa nalifikiria, lakini napenda ule mstari wa 24 pale juu. Tuanzie juu kidogo. Nilikuwa nimesahau mstari wa 24. Naomba tuanzie mstari wa 23. Anasema tena siku zizo hizo nikawaona wale Wayahudi waliokuwa wameoa wanawake wa Ashdodi na Amoni na Moabu, na watoto wao wakanena nusu lugha ya Kiashdodi, wala hawakuweza kunena kwa Kiyahudi, bali kwa lugha ya watu hao mojawapo. Hiki kitu watu wa Mungu, ndio mtumishi wa Mungu Brother Paul alikuwa anaizungumzia hapa, kwamba matokeo ya kuchanganya imani huwa yanaweza asioneshe athari kubwa sana kwetu sisi kama mke na mume kwa wakati huo wa haraka, lakini yatakuwa na athari za wazi sana kwa watoto ambao tunawalea. Utaona hapa Nehemia, wakati ambapo tayari Mungu amempa neema ya kurejea Yerusalemu na kujenga ukuta, Mungu alimwambia aweke sheria namna ambavyo watu wanapaswa kuanza kuhusiana kwa upya. Na Nehemia, moja kati ya sheria muhimu sana aliyoiweka ni watu kuto kuoa watu wa mataifa mengine wasiomjua Mungu. Anasema mkifanya hivyo watoto wenu watakaozaliwa watakuwa ni chotara. Watazungumza nusu lugha hii, nusu lugha hii. Watazungumza nusu lugha ya imani ya baba, nusu lugha ya kilinge ambayo mama anaifanya. Sio? Kwa hiyo tutakuwa tumezaa watu ambao hawana msimamo. Na Yakobo 1:8 inasema kwamba mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwa pointi ya msingi sana kwenye kile ambacho Brother Paul alikuwa anakizungumza ni hiyo, ili kutunza sio tu umoja wetu lakini pia hata kizazi ambacho tunakuwa tunakilea. Lakini kaka Paul na dada Ana, kuna issue iko mahali na nimewahi kuisikia, nataka kuzungumza eti. Ongezea afu nitazungumzia hii issue.
Kwenye hiyo point ambayo ulizungumzia ya beliefs tofauti, na mimi nilipo la kusema kwa wale ambao wanakuwaga wanaamini kwamba unaweza ukaingia na kwenye mahusiano na mtu alafu kwa kuamini kwamba anaweza kumbadilisha. Nadhani kuna kitu ambacho mtakuwa nacho cha kusema tumishi kuongezea menyewe, maana kuna watu naamini wapo wengi, mimi nimekutana na watu wengi wa aina hiyo kwamba siku za mbeleni kadri ambavyo naendelea kusonga naye mbele atabadilika.
Kwamba naweza nikamchange. Atabadilika.
Yes.
Nitambadilisha, mimi nina uwezo wa kumbadilisha. Hiyo imekaaje? Tunapotafakari kujibu hilo kaka Paul na dada Ana, niongezee na hili. Kuna hii kesi nyingine ambayo kidogo ni ya tofauti. Tumezungumzia kesi ya aliyeokoka kutaka kuanzisha mahusiano na ambaye hajaokoka. Hii inatupa uwanda mpana kabisa wa kukataa au kuweka vipingamizi. Lakini mara nyingine wote wameokoka na tabia za mmojawapo sio zile za wokovu. Na mara nyingi imekuwa ikitumiwa hiyo na ndugu zetu wengi wa dada kwa wakaka kwamba hata walokole nao wana mambo yao, wanaficha tu mambo yao, nao ni wauni tu vile vile. Hii kesi ya pili tunaweza tukaizungumziaje? Bado tunaweza tukawa na ujasiri na uhakika wa kuwafundisha watu wetu kwamba pamoja na stori zote tunazozisikia kuhusu vijana waliookoka wanavyofanya mambo ya ajabu, bado tunaweza tukawa na ujasiri wa kuwafundisha kwamba huku ndiko waliko watu walio sahihi. Katika maswali mawili tunaweza tukaanza na lolote ili mradi tuwafundishe watu wa Mungu. Au nirudie, imekaa kidogo, umenielewa vizuri?
Nimekuelewa. Ndio mtumishi wa Mungu ili aendelee.
Sawa. Tuanze na lolote kati ya hayo mawili, ile la mama hapa au ile la pili. Ungetumia mic maana tuna rekodi. Asante.
Dadana atatusaidia kujibu lile la kubadilisha, alafu mtumishi wa Mungu atamalizia ile la kwako.
Okay. Sawa.
Okay. Mi naweza nikasema siku zote ni vizuri kuishi kwenye reality and not expectations, kwa sababu sisi sio Mungu. Biblia inatuambia we don't know tomorrow yetu. Mungu ndo anajua, kwa sababu yeye ndo author of our lives.
Yeah.
Ikija kwenye point ya mahusiano leading to marriage, kwa experience, marriage ni amplifier ya mahusiano.
Okay.
We dated for 5 years kabla hatujaoana. I thought nilikuwa namjua. I thought, yani nili tick kwamba we know each other perfectly. But yani Yeah.
Haujamjua bado.
Tulikuja kuanza yani upya.
Okay.
The real, yani yule poa kweli. Nilikuja kumjua. Why? Because emotions zikiwa in play, tunasemaga mtu anakuwa hayuko sober. Sijajua namna ya kuelezea hiyo, but mtu anakuwa hayuko sober.
Yeah.
So whatever they do is influenced by their emotions. Ndio maana it's very keen kuanza kuchunguzana before emotions take play. That way hauko influenced na other things ambazo zinaweza zikakufanya uoverlook certain issues. So kama mpo kwenye mahusiano and mko uneven, yani mmoja yuko in Christ, mwingine hayuko in Christ, yani it takes a miracle for that situation to be overturned. Kwa sababu as I said, ndoa ina amplify what foundation ambayo ilikuwa laid kwenye mahusiano.
Mahusiano.
Sometimes sio hata kuamplify peke yake, lakini pia ina shed light into kile ambacho kipo in a person ambayo mtu ambao the person ambao uko naye.
Tunakuelewa, usijali.
Kwa hiyo ningeshauri kwamba don't take that path. Lakini kubwa kuliko yote is that every believer is given the gift of the Holy Spirit. The Holy Spirit always talks. Yani he always talks, no matter uliokoka jana, juzi, he always talks. The difference is volume ya kumsikia. Yani our frequencies haziko tuned properly, I can say, kumsikia clearly au kutranslate what he is speaking to us. Kwa hiyo most of the times, if you're born again and you want to enter into anything important, something crucial in your life, unabidi usikilize, unabidi umuombe Roho Mtakatifu akusaidie. And sometimes it doesn't even take you to ask, kwa sababu yuko pale kukuongoza kwenye njia iliyo sahihi. You just have to listen. Holy Spirit, hii imekaaje? Utasikia tu tagging within you inakwambia. Mara nyingi ndio hivyo nilivyosema, because we are not sober. Yani Holy Spirit sasa anakuja kutusaidia kufanya maamuzi ambayo a sober person would have made. Yeah, so naweza nikaelezea kwa hivyo.
Wow. Same. Hiyo ni kubwa sana hiyo. Hiyo ni hatari. Huyu sasa huyu ndio dada Ana anayemjua. Sio vizuri. Mtumishi, hatari. Mtumishi wa Mungu, una cha kuongezea hapa kabla hatujaenda kwenye ile la kwako?
Hapo pa kuongezea hapo kwamba unataka muoane mwingie afu atabadilikia huko ndani.
Tena wewe ndio utambadilisha.
Tena wewe ndio utambadilisha. Kwanza wewe huwezi kumbadilisha. Mungu ndo anaweza kumbadilisha. Cha kwanza. Lakini cha pili, kitu ambacho unaweza usijue kubadilika kwake, yani inaweza kama, yani kwanza itabidi akuangalie wewe unaishije hayo maisha ya wokovu. Kwa sababu wewe ndio kioo chake. Tunasemaga upendo unamvuta mtu sana. Upendo unamvuta mtu sana. Lakini sasa akikuangalia wewe aona kumbe wokovu ndio uko hivi. Muongeaji wewe ni wewe, yani nyumbani wewe ndio, yani akikuangalia yani hamuoni Kristo yule ambao unamsema, au haoni kile ambacho unakisema akioni ukikiishi. Kwa hiyo ujue kuna shida hapo nyingine, kumbadilisha itakuwa ngumu sana.
Itakuwa ngumu, okay.
Hata unaweza mkaja ukaita wenzako nyumbani, labda nataka leo tuwe na maombi. Anaweza akafika akawaangalia, sasa kwa sababu anamjua mke wake au anamjua mume wake, akiangalia anaona hawa wote vile vile.
Vile.
Kwa hiyo anapita zake, ana maisha yake. Kwa hiyo licha ya kwamba utamuombea kwamba nitamuombea abadilike, nitamuombea abadilike, atakachokiangalia cha kwanza sio maombi yako, ataangalia maisha yako. Inaweza, sijui, naamini inaweza ikawezekana. Tunasema inaweza ikawezekana, lakini hiyo ni unaingia kwenye riski moja noma sana.
Yeah.
Kwenye riski kubwa.
Yeah.
Lakini kama itawezekana basi itabidi wewe uwe, yani sijui hata labda hata uigize. Yani ukipigwa kofi unamgeuzia na la huko. Yani itabidi uigize maisha fulani ili umpate. Sivyo, nielewa? Lakini kama hayo maisha huna, yani muombe kwanza Mungu, yani Mungu ndo akuruhusu kwamba usikie sauti yake akwambia ingia naye. Na unapoingia naye hakikisha kweli Kristo, yani akikuangalia hivi anamuona Yesu mzima. Hivi hivi mtahangaishana.
Hiyo ni nani? Pastor Dani, naomba nikupe nafasi ya upendeleo basi hapo. Na wewe utupe maoni yako kuhusiana na hili jambo. Unahisi inawezekana kubadilisha? Ila kwanza Pastor Dani aongee, alafu nitajaribu pia kuona eti kwa kulizungumzia hili.
Okay.
Uhakika wa kumbadilisha mtu ambaye hajaokoka unayetaka kumuoa au kuolewa naye ni wa asilimia ngapi?
Mi naweza nikasema inaweza ikawa 0 point something maybe. 0 point something. Kwa sababu kama ambavyo amesema chief hapa kwamba kwanza atakuangalia wewe ulikuwaje. Umeona? Sasa the issue ya wewe kumuoa tayari ushashusha standards. Yaani from the beginning mshajenga msingi kwamba kumbe inawezekana. Kwa hiyo ukishashusha standards hakuna kitu kingine unaweza kumwambia baadaye. Yaani hakuna uwezekano wa kuja kumbadilisha mtu ambaye wewe ulishaonekana kwamba kuna chances za wewe kutokuwa sawa. So ndio maana walisema tusioe, yani haiwezekani. Kwa sababu wewe ulishaonesha kwamba hauko sawa.
Naweza nikashuka kufika kwenye level yako.
Kwenye level yako.
Hamna kitu utatakiwa kukataa.
Hamna kitu utatakiwa kukataa hapa. Hamna kitu utamueleza ambacho kiko sawa.
Na ndio maana hawaelewi kama umeshuka kuwa naye ambaye hajaokoka, alafu anakuomba kitu cha ajabu unamkatalia, anashangaa kwa nini?
Yes.
Kwa nini ukatae? Kwa sababu ulishuka kuja hapa. Si ndio hicho namaanisha Pastor Dani?
Yes. Kwa hiyo mimi navyoona tubaki na lile lile wazo kwamba imchukue neema ya Mungu akubadilikia huko, tukutane tukiwa wote tuko kwenye sehemu ambayo iko sawa. Tukutane tukiwa tuna lugha moja, watu wa imani moja. Then from that huo msingi tunaweza tukaanza kujenga kitu kingine. Lakini ile ya kufikiria kama alivyosema madam, expectations haiwezi ikakusaidia, haiwezi ikatuletea. Sasa nisiseme haiwezi ikakusaidia, haiwezi ikatusaidia. Haiwezi ikatusaidia. Sina mpango wala sidhani kama naweza nikamshauri mwingine awe na mpango wa kuanzisha marriage kwenye msingi huo.
Makofi kwa ajili ya Pastor Dani, watu wa Mungu. Lakini kabla hatujaenda kwenye kitu kingine, nadhani pia maandiko yapo wazi sana. Kinachoweza kumbadilisha mtu sio mapenzi, ni neno la Mungu.
Yeah.
Kwa kama neno linalohubiriwa kila siku halijaweza kumbadilisha, busu lako haliwezi. Si ndio eti? Si ni kweli?
Kabisa. Tena cha kuongezea hapo. Unajua kama mkiwa kwenye mahusiano akakuomba jambo fulani ukamkubalia na umeokoka hapo, ukamkubalia akaona okay. Kwa sababu wao unajua wao wana picha ya mtu aliyeokoka.
Yeah, sure.
Yaani dunia ina picha ya mtu aliyeokoka. Wanajua hafanyi nini, hataki nini, hataki kufanya nini, wanajua na hiyo picha. Sasa akikutana na wewe alafu wewe kwake ukawa mrahisi, anaona okay. Unajua anafanya okay. Sawa. Alafu baada hapo eti ndo naoana naye, yani huyu ndo atakuwa mume wangu, au bwana atakuwa ni mke wangu. Okay, sawa. Lakini kumbuka hapo tayari kuna picha tayari alikuwa nayo, ila wewe umeshambadilishia. Kwa unajua kumbe ya mambo ndo yakogo hivi.
Yako hivi.
Kwa hiyo mkiingia sahau kumbadilisha mtu wa namna hiyo.
Yeah. I say kuna mtu mwingine wote ana mchango wote wa kuongezea hapo katika ambao Brother Paul amezungumza? Nitaka nimuite Pastor Paul, lakini acha nimuite Pastor Paul. Kimsingi unaweza kuongezea ile andiko kitabu cha Mwanzo sura ya 6, niliwahi kufundisha hapa, sio ni mahali pengine, kinazungumzia sana juu ya hatari ya mahusiano yasiyo na utakatifu ndani yake, usafi ndani yake. Utaona pale anasema kwamba wana wa Mungu waliwaona wana wa wanadamu wakawatamani, wakapata watoto wanaitwa Wanefili na kila kitu. Sasa tunajuaga watu wa maandiko wanatofautiana sana, wana wa Mungu ni malaika ni nani, vyovyote atakavyosema, lakini inaonyesha tu hatari ya watu walio mali ya Mungu kuhusiana na watu ambao Sio mali ya Mungu. Inaonyesha tu hiyo hatari, pasipo kujali hao wana wa Mungu walikuwa ni kina nani, malaika au watu wa namna gani, lakini kuna hiyo hatari ya kufanya association na watu ambao hatuamini nao kitu kimoja. Kwa kwamba na hii kakapo sijui kama tumejibu, ndio ile swali la pili sasa. Kwamba kuna waliookoka ambao nao wana njia zisizofaa. Inapaswa kunihalalishia mimi kusema kwamba yani bora tata nichukue ambaye hajaokoka, au napaswa nitazame kwa mtazamo gani?
Sisi ni wale watu kaka ambao hatuchagui chochote. Yaani hatuchagui tu chochote. Huwa hatuchagui chochote. Kwamba hii imeshindikana eti nifuate kule nje. Sasa unaifuataje? Unafuata nje kufanya, yaani umetoka kule umekuja ndani, huku ndani umeona ngoja nifuate nje. Huku ndani kuna ambao wako sawa na kuna ambao pia wako sawa. Na kitu ambacho mimi nimekuja kujua kaka, unajua ile issue ya nani alimsaliti Yesu?
Yuda.
Yuda. Wanasema Yuda alikuwa anapenda fedha.
Fedha ya.
Na shetani alipoingia ndani yake, swala la kumsaliti Yesu ilikuwa kwa sababu ya fedha. Unaona? Yaani alipenda fedha kiasi kwamba akaona wewe ni msaliti tu. Inawezekana alikuwa na namna yake kwamba watamfanya chochote, huwa tunaendaga kwenye kuna kuwaga na arguments nyingi.
Anachomokaga
Anachomokaga. Kumbe ndo ilikuwa ndio ya mwisho hii. Umeona? Sasa kumbuka shetani alipomuingia hakumpa tabia mpya.
Hiyo kubwa sana hiyo.
Hakumpa tabia mpya. Ni ile ile
Ali amplify ile ile.
Kwa sasa tunapokoka sisi, kumbuka tunakuwa na tabia zetu. Na tunapokoka kweli tunaingia kanisani sasa, lakini kuna watu wengine hawakubali neno la Mungu liwabadilishe. Kwa maana sasa hapo tunadili na issue ya nafsi ya mtu ambayo inatakiwa ibadilishwe, impe tabia mpya ambayo atakuwa anaenenda nayo kwenye maisha ya wokovu. Kwa sababu roho tunajua tayari imeshaokolewa. Tuko sawa.
Sawa.
Nafsi mchakato. Ni yako ibadilishwe, hisia zako, utashi wako, ili tupate mtu sasa, mtu mwingine.
Yeah.
Mwili tunajua Yesu akija ndo ataubadilisha.
Yeah. Sawa.
Unaona, lakini sasa kwenye tabia pale unakuta mtu ameingia kanisani na tabia yake.
Sawa.
Kumbuka kuwa na asipokubali kubadilika kuibadilisha ile tabia, shetani atatumia mlango ule ule wa tabia kuharibu. Unajua watu wanaoharibu kanisa hawatoki nje, wako ndani. Wanaharibuje? Kwa sababu ya zile tabia ambazo mtu amekataa kuziacha. Shetani akiingia anatumia mlango ule ule wa tabia yako. Kama ulikuwa unapenda mapombe, kuna siku utaambia, oh, kwani tusiguse kidogo hata.
Yeah.
Ya, kama ulikuwa unapenda wadada, utaanza tu kuangalia watu namna fulani. Tabia na kuchochea kule, shetani yuko pale nyuma anakuambia sasa sikia nikwambie. Umemwona yule? Unamuonaje? Unaona? Au wewe ni mdada, kuna dada pia wanapenda. Unajua kuna dada pia wanapenda wanaume.
Yeah.
Umemwelewa yule kiongozi pale unaimba wa ibada, umeshika mic anakuambia yule atakufaa.
Yeah.
Atatumia mlango huu, atatumia mlango mwingine eti mkubwa sijui atafika atakukamata tu aingie. Kuna mlango atatumia kuingia. Umeona? Kwa hiyo unakuta humo ndani tupo kanisani, lakini kuna watu wana tabia ambazo wamekataa kuziacha. Lakini kuna watu ambao wamekubali kuacha tabia zao. Na ni watu sahihi, ni watu tu wazuri ambao wako kanisani. Yaani sio kama huku ndani. Huku ndani utakutana na kila kitu. Watu yani wabaya wapo, wazuri wapo. Sasa inakuwaga hivi, mimi nilichojifunza. Mungu anaweza asikuletee mtu hivi. Yaani kwamba sasa huyu hapa, mchukue huyu, nenda ondoka naye. Ni kama leo baba yako atokee nyumbani na mdada hajakwambia kwamba mwanangu nakuja mjini. Yuko na mdada. Akamwambia sasa huyu ndo mke wako kuanzia leo. Umeiona hiyo?
Yeah.
Sasa Mungu sasa tukiwa kanisani humo sawa? Tukiwa kanisani Mungu ametupa uhuru wa kuchagua. Lakini unapochagua Unapomleta Mungu kwa Mungu kwamba Mungu nimemchagua huyu, Mungu anaangalia na kuambia huyu hapana. Ila umemcha, utasema sawa, hii huyu haiwezekani. Utachagua mwingine. Sasa uchagui kwa sababu yaani uchagui chochote. Unachagua kwa sababu wewe ndio umechagua unachokipenda, si ndio? Unaenda kwa Mungu tena. Mungu okay, hii hapana. Mwingine tena unachagua mwingine. Mungu hapana. Mwingine tena Mungu anakuambia huyu sawa. Yaani umechagua lakini Mungu ndo anayeipitisha kwamba huyu yuko sawa, huyu hayuko sawa, huyu sawa. Huyu. Si umenielewa? Kwa hiyo mara nyingi nafikiri watu wengi sisi tunaaminigi kwamba tunaweza kumjua mtu sisi wenyewe. Yaani mimi naweza nikapata mtu afu nikamuelewa mimi mwenyewe. Yaani mimi mwenyewe nikajua yuko sawa. Naweza nikaishi naye huyu. Humjui. Mungu anamjua.
Yeah.
Yaani Mungu anamfahamu kuliko wewe.
Yeah, sure.
Unaona? Kwa hiyo unapoenda kwa Mungu, unapompelekea Mungu, Mungu anakuambia huyu sahihi. Huyu hapana, huyu ila huyu anafaa. Kwa hiyo itatusaidia sana kwenye uchaguzi wa vitu. Yaani sio usifanye option ya, yaani usiwe na option ya sasa kama huko hamna, ngoja niende nje. Unaona? Umeona hiyo? Hata sasa nje, bora nje hata usipouliza ni noma. Nje hata usipouliza
Noma.
ni noma. Lakini ndani huku kuna uwezo wa kumuuliza Mungu. Kwa sababu wote wako huku, anawajua wa kwake.
Yeah. Bwana, kweli bwana, hiyo tunakosea. Tunatakaga Mungu athibitishe wale tunaowataka kutoka nje. Mungu yule pale. Sasa Mungu anakuambia yupo nje, yupo nje huko. Wewe unataka athibitishe wale wa nje. Eti mbona kama anafanania huyu? Kumbe tuna ruhusa ya kumuuliza Mungu mara nyingi sana.
Yes.
Okay, kwa jinsi ilivyokuelewa Brother Paul ni kwamba nje haturuhusiwi kwenda. Tunabaki ndani. Lakini hata hivyo humu ndani hatupaswi kumkubali kila mtu kwa sababu tu tupo ndani.
Yes.
Panapaswa kuwa na viwango vingine ambavyo mimi nitakuwa navyo. Wameelewa sana kabla sijamaliza. Wameelewa kabla sijamaliza. Makofi sana kwa ajili ya Brother Paul I say. Hii imekaa vizuri sana hii. Hii imekaa vizuri sana na inatusaidia sana.
Lakini pia kuna kitu hapo.
Yeah.
Alafu pia tujue kuwa tuelewe kwamba dunia inavyoangalia, inavyotafsiri upendo, itatafsiri kutokea nje mara nyingi. Yaani kwenye muonekano wa nje,
Nje ya.
mweupe, ana umbo fulani hivi, kaka fulani handsome, ameenda hewani, ana ndevu fulani, mweusi, si mweupe. Yaani kuna namna inatafsiri kutoka nje. Sawa? Lakini sio kama nje ni pabaya. Angalia pia na nje.
Ndio nataka nikuulize hiyo swali, ina maana brother wewe kuangalia nje
Angalia pia na nje.
ni muhimu.
Lakini pia unachoenda kuishi nacho kinatokea ndani, hakitokei nje.
Yeah.
Unachoenda kuishi nacho sio cha nje, ni cha ndani. Kwa hiyo cha ndani kikijidhihirisha, yaani nje hata kama uliona uzuri kiasi gani unaweza kuona shetani ana mapembe.
Yeah. Sure.
Yaani
Ni hatari. Ndio ile mithali anazungumza kwamba upendeleo na uzuri udanganya, lakini mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Na nilikuwa nafundisha siku nyingine hapa nikawa nasema kwamba ni rahisi sana kuona uzuri, yani kuliko sifa ya kumcha Bwana, kwa sababu ile sifa ni ya ndani, inahitaji macho fulani hivi.
Kabisa. Yeah.
Yaani nijue kwamba huyu anamcha Bwana, inanihitaji mimi pia niwe mcha Bwana.
Yes.
Na ndio maana anasema kwamba mke mwema ni nani awezaye kumpata, ni mali ya adimu. Sio kila mtu anaweza kumuona. Yaani ili niweze kujua kwamba ni yeye, inahitaji mimi niwe mtu wa namna fulani.
Yeah.
Nisipokuwa mtu wa namna fulani, siwezi kujua kama ni yeye.
Kabisa.
Ndio hiyo point alikuwa anaizungumza hapa mtumishi wa Mungu brother.
Kabisa.
Makofi kwa ajili yake jamani. Huyu mtu wa Mungu. Kuna kitu hilo andiko nalisoma. Nimeona umenionyesha andiko hapo. Maana nataka niulize swali moja limetokea sana hapa. Kwa mujibu wa mama mchungaji hapa alinionyesha andiko la Wakorintho wa kwanza sura ya 7. Aha, okay, itatusaidia kitu kizuri brother Paul. Anasema hivi, naomba tuanzie mstari wa Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari tuanzie wa 12, sio mbaya. Anasema lakini watu wengine nawaambia mimi wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, Na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka, na aondoke. Hapo huyu ndugu mume au ndugu mke hafungiki, lakini Mungu ametuita katika amani. Hey, hii inahitaji nani sana, utulivu sana. Anachokizungumza Paulo hapa, watu wa Mungu, kuna exception katika ambayo tumeyazungumza. Paulo anaweka udhuru kwamba ninaweza kukaa na mwenza asiyeamini kama tu imetokea tulioana tukiwa hatuamini. Katika safari ya maisha yeye akaanza kuamini, mimi sijaamini, yeye hawezi kuniacha mimi. Yaani tunaweza tukaishi kwa sababu tulioana tukiwa wote hatujaamini, tunaweza tukaishi. Labda yeye aseme kwamba sitaki kuishi na wewe, na mimi nikubali kwamba kwa hiyo njia uliyoenda tuishie hapo. Asema hapo amefunguliwa hicho kifungo. Lakini kama anasema tutapambana, mimi nalewa, wewe njoo na Biblia. Hapo anasema inabidi ukaze, na anasisitiza tena, anasema mumeo anatakasika. Alafu Petro anaizungumza vizuri zaidi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Naomba tuisome ili tu clarify vizuri, ili asije akatoka kijana mmoja akasoma ili andiko hapa akasema maandiko yaliruhusu. Tuweke msingi fulani. Nadhani waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa inaweza kuwa wa kwanza, sijui msome wa kwanza unasema. Yes, hii hapa naipenda. Anasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Na hilo neno linalotajwa ni kwa herufi kubwa, kwa maana kwamba sio neno la kinywani mwa mke, ni neno la Mungu. Sio? Kwa anazungumza hivi tena hata kule kwa Paul kwenye Wakorinto anasema kwamba mume asimwache mke, kueleza kwamba ni watu ambao tayari washaoana. Na hata hapa anasema wake watini waume zenu, maana yake walikuwa tayari washaoana. Kwa hiyo kama itatokea mimi na mama tuna hiyo situation, mmoja ameamini mwingine hajaamini, Petro anasisitiza kwamba yule aliyeamini, ile point alikuwa anaongea Brother Paul, asimame sana kwenye mwenendo, ili huyu yule anayeamini asimame kwenye mwenendo, sio ili huyu asiyeamini avutwe na mwenendo wa mke wake, avutwe. Lakini hii haifanyagi kazi, inafanya kazi kama kunayo mazingira wote mlikuwa hamjaokoka, mmoja akaokoka. Haifanyagi kazi kijana wa kanisani kutoka kumtafuta ambaye hajaokoka, haitafanya kazi. Inafanya kazi kama wote mlikuwa hamjaamini, alafu mmoja neema ya wokovu ikamzukia. Possibility ya watoto na mume kuingia kwenye wokovu ni kubwa sana kutegemeana na uimara wa yule mke aliyeamini. Uimara wake unaweza ukaamua juu ya hayo.
Alafu hapo alafu hapo kwenye hiyo, unajua pia wakiwa wote hawajaamini alafu mmoja akaamini, inaweza ikawa rahisi zaidi kwa sababu kuna badiliko litaonekana.
So unaongezea pastor? Yeah. Huyu ndugu asiyeamini atakuwa kwanza kunotice hilo badiliko kwamba kuna vitu vimechange hapo.
Ataona yes, kuna kitu kimebadilika. Kwa hiyo inaweza ikawa rahisi zaidi kwao. Yeah, inaweza ikawa rahisi zaidi kwao.
Na ushuhuda wa mtu wa karibu ni wa maana sana. Yaani mimi nikisema kwamba au mke wangu akinizungumzia kwamba sasa wewe ni mchungaji. Yaani mnamheshimu Pastor Sam ni mchungaji sasa huyu. Hiyo ina nguvu mzee. Alizungumza siku moja kwenye event yako pale, tulikuwa tuna event ya shukrani pale CCC, Brother Sasali. Akasema, alitolea mfano nyinyi wawili. Akasema kwamba ni kitu cha ajabu sana, neema ya ajabu poa nayo kwamba anaweza akachekesha alafu mke wake akawa wa kwanza kucheka. Akasema hiyo neema ya ajabu sana, waga itokei. Au mhubiri mchungaji akawa anahubiri alafu mke wake akawa anachukua notes kabisa, yani kamaanisha, ujue hapo kweli mzee anamaanisha, yani kasimama. Lakini ukiona mzee anahubiri jasho inamtoka alafu mama akakaa ni kama maliza tuondoke, waruhusu watu wa Mungu waende. Jua hapo kuna changamoto. Kwa ushuhuda wa huyu mtu asiyeamini utakuwa na nguvu.
Sana.
Akisema mke wangu ni kweli hakuwa hivi zamani, sasa hivi amekuwa hivi. Ina nguvu, ina nguvu sana.
Yes.
Hiyo imeeleweka vizuri. Mama unataka kuongezea?
Yeah. So nimeanza kupokea maswali.
Tuwaruhusu wapige makofi kwa sababu wanampigia Mungu wapige. Pigeni makofi.
Nimeanza kupokea maswali. Kwa hiyo kama subiri sasa bro.
Tumeanza kupiga maswali? Maana kuna swali langu moja nataka niulize, amelizungumza sana.
Ndio, na mimi nina kitu changu, lakini nataka niwahamasishe maswali yaende kwa kaka pale ili akija tukianza kuyajibu tu iwe rahisi.
Okay. Iwe rahisi tu nani yote kwa sababu muda umekimbia.
So kabla pastor hajasema swali lake, kuna kitu Ulikizungumza mwanzoni. Ulisema sio swali, halikuwa swali.
Hiyo mic inafanya kazi kweli?
Mimi sasa sileti swali, nataka tu ni cement ulichoongelea. Ulisema kwamba moja ya sababu ambazo ulimuona kwamba she's the one ni kwa sababu alikuwa hapatikani kila eneo. I say hiyo point ni yenyewe. Imenipeleka kuwaza hata tu kwenye kufikia malengo yetu. Yaani hata tu kwenye ndoto zetu na vitu. Yaani ukiwa mtu wa kwamba we upo kila sehemu. Yaani we huku upo, huku upo, upepo huu uko, huku, yani unstable, yani huko unstable. Kwa hiyo katika vitu ambavyo utaondoka nacho leo, hakikisha kwamba wewe usiwe mtu wa kupatikana kila sehemu.
Kwa sababu kila mahusiano ya kabisa, mama umeongea point ya msingi na akili sana.
Be rare.
Unajua kila mahusiano, brother Paul, kila mahusiano huwa yanaweza kuingiza vitu hasi au chanya kwa mtu. Kwa hiyo ule ukubwa wa wigo wako wa mahusiano unaweza ukatuambia au ukaamua hata ule mchanganyiko wa tabia zako. Sio, unaelewa? Yaani ukiwa kwenye kundi hili upo, pale upo, huku huku, tukuangalia kwa makini tunaweza kuona tabia za fulani wa kundi lile, tabia za fulani wa kundi lile, tabia za fulani wa kundi lile, kwa sababu kila mahusiano unayoingia yanaweza kufanya spiritual transfer ya tabia na vitu vingine, kwamba huyu akawa kama wewe, wewe ukawa kama yeye. Na ndio maana ni muhimu sana ishu ya kuchagua marafiki na ishu ya kuweka mipaka kwa marafiki ambao tunaweza tukahusiana nao na kuwaingiza kwenye maeneo fulani fulani. Hichi kitabu hatujakitoa bado, kinaitwa Nyoka Mwerevu. Nilisema katika kile kitabu niliandika, kinatoka hivi karibuni, nikasema kwamba jambo ambalo wengi hatulijui ni kwamba shetani huwatumia watu wetu zaidi kuliko watu wake. Yaani hanaga time na watu wake, kwamba atamleta mtu muovu asiyeeleweka ndio akujaribu. Hiyo haitakuwa na nguvu, kwa sababu ukimuona tu utajua huyu ni shetani. Huwa anatumia watu wetu ambao wana siri zetu mpaka za chumbani. Watu ambao hatuwekeagi milango. Yaani yeye akifika tu nyumbani kaingia chumbani vup. Wale adui akiwatumia, ukipona una neema kubwa ya Mungu.
Mtu mmoja akasema ni jambo la kutisha sana mtu ambaye ana siri zake ukamwona amelewa. Alafu anakuangalia na tikisa kichwa hivi. Anakuangalia anafanya say.
Nimeshtuka. Anasema alafu mpo pale anasema watu ni watu basi.
Anakuangalia hivi ama anatikisika.
Hajakutaja, yeye anazungumza zake, tukachukua wewe. Utamheshimu kwa macho lakini
Hamna kitu.
Sasa kwetu sisi sasa kuna hiyo halewi pombe. Ila amelishwa chakula mahali na mtu.
Hiyo ndio mbaya.
Balaa.
Hiyo ndio hiyo.
Ameshashiba sasa. Usimuone vile.
Wanaanziaga mahali pazuri. La, Mungu alitusaidia sana kuto kuona mambo ya ndani ya mtu. Anaanziaga hapo kwanza ili muulize ni nani, ni nini? Aanze kuyamwaga. Hey, brother, mmeongea kitu kimoja ambacho kimeingia moyoni, kimegusa kwa namna fulani hivi juu ya expectations, matarajio. Dada Anna amezungumza vizuri kwamba mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda wa miaka 5 na mkaingia kwenye ndoa. Sisi tumekuwa kwenye mahusiano kwa muda wa miaka 12 na tukaingia kwenye ndoa. Na bado tunakiri pamoja na dada Anna kwamba hatujuani vizuri.
Kwamba sikukujua.
Sawa, vyovyote ilivyo. Nilikuwa natamani sana mshare na sisi juu ya mambo ambayo mlidhani ndoa ndio ipo. Alafu baada ya kuingia kwenye ndoa mnajua kwamba hapana, hii kumbe hii haikuwa hivi. Haikuwa kama tulivyodhani. Angalau mawili matatu ili tuwasaidie watu wa Mungu wasiwe na matarajio makubwa ambayo hayana uhalisia ndani yake.
Reality check.
Yaani mawili matatu manne matano hivi ambao ulidhani kwamba ukiingia kwenye ndoa yapo hivyo.
Anza.
Alafu unakuta kwamba hapana, kwenye ndoa ni maisha, tumetoka tu majumbani kwetu tuje tuteseke pamoja. Hapana, haiko hivyo. Hatuteseki, tunakula raha huku.
Labda mtajionea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mi naweza nikasema vitu vingi ambavyo nilikuwa na expect vilikuwa framed na Hollywood.
Hollywood movies. Alafu mbaya zaidi, I lost my dad nilipokuwa mdogo.
Ah.
So I didn't get a chance to actually see how marriage is. Kwa hiyo tulikuwa nyumba yetu tulikuwa tunaita hostel because watoto wa kike peke yake.
Okay.
So one of the things ambazo nilikuwa na dhani ni kwamba ukiwa in love mnaelewana. Yani nilikuwa najua kuna muda blaza atadeki, you know.
Mungu ajabu sana. Unaanza Hollywood unapata Mnyakyusa.
Kwa hiyo nilikuwa najua yani kama movie vile wanavyofanya, yani kwamba hani tunafanya vitu kwa pamoja, we agree, yani hata tukigombana there's a certain way tukiongea tunapatana.
Eh. Mm. Mm.
Tutaenda kanisani pamoja tukiwa na amani kabisa.
Mm.
Tena nilikuwa nashangaa watu ambao wanagombana wameenda kanisani how?
Inawezekanaje?
Kwa hiyo hivyo, lakini pia nilijua yani kutakuwa na ile freedom of, sio kwa kuwatisha, freedom of being you without being influenced either kilazima au kwa kutii.
Kwa kutia.
Yes. Kwa hiyo a lot of pictures zilikuwa nimejiwekea kichwani kwamba this is what it's going to be. But then nilivyoingia kwenye ndoa nikaja kujua kwamba it's not a general term for everyone. Mtu alivyo ni it's a totality ya makuzi aliyopata, like from wapi ulipotoka, your family, how do they do things, how do they speak to each other, how do men speak to women, how do women speak to men. Je, men wanaruhusu wanawake wajiexpress kwa kiasi gani, or vice versa. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba vitu ambavyo ulikuwa una expect sasa vinakuwa reality check. So now you have to use extra effort kuanza kufanya homework. Homework nikimaanisha you have to now begin to study the family. In their family, how do they talk? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu watafanya kwake it's okay, but in our family, shock on you.
Yeah.
Kwa hiyo you have to know kwamba, yani you have to be diligent kutafuta in their family what do they do. Kama alikulia kanisa fulani, oh, kama unajua some of the friends wake wakoje. Kwa hiyo you would begin to understand mindset yake ilivyo au world yake ilivyo au unavyofanya kazi, ili akikwambia no, you know no inakuja from what position, as opposed to ile tunajua ukiingia ni fairy tale tu, yani unajua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naweza nikaiweka kwa hivyo.
Yeah. Ai, si nyie dada na akili mmegundua hilo eh? Ah, mbona mpigi makofi?
Kuna mtu hapa anajiconvince anasema kwamba naweza nikatafuta hayo kabla sijaingia. Shock on you.
Ah, huwezi ukajua hivyo.
You will never.
Hivyo. Si ndio dada? Tuwasaidie. Hivyo unaweza kujua kwenye mahusiano vyote hivyo?
Hapana.
Sio vyote.
Aha.
Narudia kwa point yangu ambayo nilisema before, you have to be sober before you fall in love.
Ah. Mm.
Get to know those things. As kama hivi sasa you're in this gathering, you get to learn kwamba surroundings ina shape watu.
Mm, mm.
So tayari in your checklist unajua I need to know the family, nabidi nijue vitu ambavyo vinaweza vikamu influence.
Mm.
How do they function, how do they eat?
Yeah. Mm.
My friend, mnaweza mkagombana kisa kula, dawa meno. Hizo story mnasikiaga, they are very real.
Ni kweli kabisa.
Yani sio movie wanatunga, they are very real and genuine.
Msiangalie, msiangalie. Mm.
So you need to understand kitu ambacho kina, yani the totality ya mtu kuanzia alivyokuwa, mazingira aliyokuwa, hata tribe aliyokuwa. Kuna tribes zingine wana diminish maybe women. You need to understand so that as you're entering, una enter, yani unajua kwamba this is my cup of tea, I will carry it.
Mm. Mm. Mm.
So naweza nikajibu kwamba before hujaruhusu love to kick in, fanya investigation yako. Ukisha fall in love, basi yani you can't.
Oh.
Hiyo Mungu atupe neema aisee.
Sana.
Kwa kweli, kwa sababu mara nyingi watu tunazungumzaga hisia, yaani unakuja kugundua kwamba yupo hivi baada ya hisia tayari zimefika Chalinze mbali kweli kweli, zimeshaenda mbali. Na kwa kitu ambacho umezungumza dada Ana, kabla sijamkaribisha mtumishi pale, nimegundua pia hii ya kusema kwamba mimi nampenda yeye, familia yake hainihusu, hii nayo ina cost watu, sio eh?
Haiwezekani.
Kwa sababu yeye alivyo ni matokeo ya malezi, shule aliyosoma, kanisa analoabudu kama ulivyosema, familia, marafiki, kabila mara nyingine na vitu vyote hivyo. Kwa hiyo sasa tunampata mtu mmoja. Fikiria unampata mtu mmoja ambaye ameundwa na vitu vyote hivyo. Inahitaji utulivu wa hali ya juu sana. Utulivu wa hali ya juu sana. Ndio maana wote tumekiri kwamba tulidhani tunafahamiana vizuri, lakini bado tunaendelea kusomana. Na wengine wanaisoma namba. Sisi tunasomana lakini wengine wanaisoma namba. Brother Paul, wewe ulikuwa unatarajia vitu gani?
Vikubwa.
Maswali yapo tayari? Okay. Sawa, sawa, tutauliza direct pia.
Mimi nitegemea, nilikuwa natarajia mambo makubwa sana na mambo ya ambayo nitaona tuna dunia yetu.
Aha.
Ni kweli tuna dunia yetu, lakini pia tumegundua dunia yetu pamoja, lakini pia ina watu.
Yeah.
Nikagundua ina watu na nikagundua pia nilijua kwamba kutakuwa na mapishano ya hapa na pale. Yani itakuwa sisi, yani hii haiko sawa, okay basi hamna shida pia. Yani sasa lakini kumbe haiko hivyo. Ni kwa yani unajua wakati unaingia si unajua mwenzako tu haiko sawa, unajua yani kwa kupitia mwenzako unajijua wewe mwenyewe uko sawa.
Uko sawa.
Yani wewe ni kioo cha mwenzako. Yani ukimwangalia mwenzako kuna kitu akikifanya wewe kinasemaje ndani yako? Unagundua hapo naweza nikamnasa kofi hapo. Lakini wacha ni unajua lakini yeah. Kama ukiamua kutembea kwa mguu na una gari, unaweza kutembea kidogo upunge hewa afu urudi nyumbani. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo sio vitu, niseme labda sio vitu vibaya. Hivyo vitu ni muhimu sana vitokee ili pia iwape nafasi ya nyinyi kukua. Kwa sababu bila hivyo vitu kutokea na kutokukubaliana, kwa sababu issue inakuaga kutokuelewana tu. Wewe unatakiwa umuelewe mwenzako na yeye akuelewe wewe ili muende safari moja. Na kwamba wewe labda mimi kwako sielewi hiki na hiki na hiki, atakuelewa okay, na yeye atasema kwako sielewi hiki hiki na hiki na hiki. Aha, kumbe ya, basi kwa sababu kuna wakati inabidi tu usifanye kitu fulani sio kwa sababu upendi, ila kwa sababu ya mwingine, ili muishi, kwa sababu ndo maisha.
Ya mwingine.
Kwa sababu mkishachagua kwenda njia moja, usipende sana ubabe wa vitu vyako. Yani wewe kuna namna ipi hizi za kwangu, sina nielewa, wewe kaa na maji. Yaani ubabe, kuna ule ubabe wa mimi ndo nikogo hivi. Hamna hiyo. Yani wewe uko hivyo ndio. Yani wewe sawa, lakini hapa tukishaishi pamoja inabidi tujue namna wa kwetu, maisha yetu.
Tengeneze utamaduni wetu.
Ehe, na maana hicho mnachokitengeneza, kumbukeni kwamba watoto wenu wakija wanatoka nacho hicho kwenye maisha yao mengine.
Ndio wanatoka nacho hicho.
Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewana, muhimu sana kukua kwenye hizo hayo mapishano yanasaidia kukua na kuwafikisha mahali pazuri.
Yeah.
Mtu anaposema napenda kuwa kama wale, sawa.
Hiyo wali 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 wa labda wale ya hiyo.
Wakikuelezea ndio utajua lakini pia kama nilivyosema Mama Samia kwamba kuna vitu natakiwa uvijue tu mapema.
Yeah.
Kama unajua tunasema kama ni kama introduction. Uvijue tu hata kama yani huko utakutana nao vingine, lakini vijue hivyo vitakusaidia. Naona kwa sababu yani matarajio ni kwa Kristo tu. Yani matarajio ni kwa Mungu tu.
Yeah.
Lakini kwa mwanadamu muombe Mungu akusaidie.
Yeah.
Kwa mwanadamu muombe Mungu akusaidie. Kwa Mungu naingia kwenye hii hatua nyingine. Ninaomba neema yako, ninaomba msaada wako, ninaomba nguvu. Yaani kitu ambacho tunakoseaga ni kwamba tunaamini kwamba tunaweza yaani huyu hata kama ana tabia fulani mimi naweza nikairekebisha. Sasa uwezo kuirekebisha, mimi nitawapa mfano, sio niwape mfano mgumu. Unaniruhusu niwape mfano mgumu? Sio mgumu sana lakini mgumu.
Au mnongoneze kwanza ili tu Nong'onezeni kwanza msije mkanani mkapeana mfano mgumu hapo.
Ninong'oneze.
Alafu mambo yakawa magumu kwetu sasa hapo. Muulize tu sikioni, wekeni mic pembeni.
Hamna shida, nitaweka kwa namna ambayo utauelewa.
Sawa.